Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii habari ambayo kiukweli sasa hivi imeonekana kuzungumziwa sana mitandaoni, na hii hapa hivi ni baada ya akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz kuweza kudukuliwa. Kwa Kiswahili tunasema ni kudukuliwa, lakini kwa lugha ambayo imeshazoeleka japo ni ya Kiingereza, lakini imeshazoeleka kwa watu wengi ni kuhakiwa, au sio? Ya akaunti ya Diamond Platnumz usiku wa manane ilihakiwa, na baada ya kuhakiwa bwana, wakaanza ku stream vitu. Hapa naona alikuwa ni Elon Musk akielezea mambo ya Bitcoin na nini na vitu kama vile, na hapo watazamaji walikuwa ni 11,000, 11,000 au sio? Ya, au tunaweza tukasema 11K views. So kiukweli iliweza kushtua watu wengi kwa sababu huu mchezo bwana sasa hivi wa kuhack akaunti za YouTube na akaunti za Instagram umeshakuwa ni mchezo ambao upo sana. Upo sana. Moja kati ya watu pia ambao waliweza kutishia amani ni baada ya jamaa fulani hivi ambaye alijitokeza huko Twitter na kusema kwamba yeye bwana anaweza kudukua akaunti yoyote ya mtu yoyote ya YouTube, au sio? Ya duniani kote. Maana yake akadukua, alianza kutestia pale, akadukua akaunti ya Justin Bieber, akadukua account sijui ya Jay-Z, akadukua account ya Ed Sheeran, akadukua account, yani hivyo, yani anadukua dukua na nini, lakini mwisho wa siku wanajitahidi zile account wanazirudisha. So yule jamaa akawa anasema mimi account yoyote ile ya YouTube naweza kuifanyaje? Naweza kuihack. Sasa ya Diamond pia iliweza kupitia tena huo mchezo, watu waliihaki alafu wakaanza ku stream vitu vyao ambavyo wanavijua wenyewe. Na usiku wa manane huo unaweza kuona hapo watazamaji walikuwa zaidi ya 11,000 wanafuatilia. Watu wakawa wanashangaa kwamba imekuwaje tena, mbona akaunti ya Diamond inaposti mambo ya Bitcoin, lakini ilikuwa imedukuliwa na walibadilisha na jina kabisa, walibadilisha na jina wakatoa ile Diamond Platnumz pamoja na ile profile picture wakaweka jina la Tesla Live. Wakatoa ile Diamond wakaweka Tesla Live, alafu akabadilisha pia na logo, wakaweka logo yao, au sio? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mahaka sasa hivi ni wa moto kwa kweli. Sasa Kim bwana ambaye ni fundi mitambo wa pale Wasafi au IT, mtu ambaye anahusika na haya mambo ya madigital na nini, ameweza bwana kutoa tamko kwamba tayari bwana account imesharudi, walishughulikia. Anasema kwamba account kwa sasa hivi tayari iko salama, wameshashughulikia na imeweza kurudi. Anasema kwamba account ya msanii huyo ni kweli ilidukuliwa, lakini kwa sasa imeshafanikiwa kurudishwa na ipo mikono salama salimini. Unaona bwana. So ukipita sasa hivi kwenye account ya Diamond Platnumz utakuta jina lile ambalo waliweka wenyewe Tesla Live wameshalitoa, limerudi Diamond Platnumz. Ile logo pia ambayo waliweka wameshaitoa, wameweka picha ya Diamond Platnumz, au sio? Ya, ndio hicho kitu ambacho kimeweza kutokea, na hiyo ndo kauli au tamko kutoka WCB, mtu ambaye anahusika na digital platform hizi za wasanii wa pale WCB. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba uongo wa hali ya juu, hivi wanatuonaga sisi watoto sio? Haya bwana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema wewe jamaa muongo sana, walihaki account ya Drake, walihaki account ya Justin Bieber, unashangaa kuhaki account ya Diamond Platnumz. Mbona kitu cha kawaida? So huyu hapa amesema uongo, haamini kwamba account iliweza kudukuliwa na imerudishwa. So akaja akasema hapana bwana, mbona watu wamedukuliwa akaunti zao kubwa kubwa. Mwingine anasema kwamba au ulikuwa unataka uambiwe haijarudi nini? Sasa kwamba we bado ni mtoto mdogo sana. Anasema kwamba hujui kitu, kaa kimya. Anasema ila wakubwa tunaelewa. Umeambiwa kuhaki YouTube channel ya Big ni simple kama kumvua gauni demu wako. Anasema kwamba hapo tumepigwa na kitu kizito kichwani. Trust me kaka.
Anasema kwamba I'm his big fan, ila hapo wametuchota. So huyu hapa anasema anachokiamini yeye kuhaki account ya Diamond sio simple. Lakini tu nikwambie ni simple kwa sababu account kubwa ambazo unazifahamu duniani, kina Justin Bieber, kina nani, wote hao wamehakiwa sembuse Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho kinali. Hizo ni vitu vya kule kule, manake havina mjuaji. Ujuaji wako utakapokomea, kuna mwingine ambaye anajua zaidi, ana uwezo wa kufanyaje, wa kuhaki, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona vitu vya kawaida sana father, sasa unahisi ni mchezo wa WCB wanafanya Tesla au? Huyu mwingine akaja akasema kwamba tungemtoa mtu kafara haki ya nani, laiti kama hiyo kitu ingeenda. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kusema kweli wakatuchukulie mpaka fine, kwa sababu kwamba alhamdulillah. Ujue mambo hayo bwana yashagatokea, kwamba yalitokea saa 8 usiku mpaka mwenyewe nikashangaa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba WCB for life, kwamba sisi natuhusu nini? Jamani, eti sisi natuhusu nini? Kuja kutuwekea mambo ya akaunti kuhakiwa. Huyo mwingine akaja akasema hongera sana Kim kwa kujitahidi. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema du, hivi hawa wadukuaji wanatokeaga wapi? Kwa nini Instagram wasiangalie hili jamani? Kwa sababu kwamba hiyo ni YouTube sio Instagram. Kwa sababu kwamba wewe why inakuwa hivi sasa? Kila siku watu wanadukuliwa. Kwa sababu kwamba huo ni mwanzo tu, bado Instagram London inaongea hapo. Unadhani ni wanakuacha salama? Unadhani niga wanakuacha salama? Sijui maana gani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kudondosha kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.